Wa chuo kikuu cha Kisii pamoja na wahadhiri wao wamejitosa katika barabara za jiji la Nairobi na kusafisha baadhi ya maeneo. Katika soko la Muthurwa na barabara za karibu na hapo, watumizi walifurahishwa na hatua hiyo na kuwaomba Wakenya, taasisi na mashirika mengine kufuata mkondo huo. Mkuu wa chuo kikuu cha taasisi chuo cha Kisii tawi la Nairobi, Daktari James Muya, kwa ushirikiano na uongozi wa kaunti ya Nairobi waliongoza shughuli hiyo.
This is part of our giving to the society. As an academic institution, we have an obligation to give back to the society because they have given us the resources. And that's why we organized today to come and improve the environment. And at the end of this day, we hope we will have made a difference as a university. We'll have improved the environment. We'll also have exposed our students to the world outside, and that is why we are actually here.
Today we've decided to take part in community social work where we have to give back to the society through cleaning and taking care of our environment. As Kisii University, we've decided to be the change maker. Many people are complaining that Nairobi is dirty, but for us, we've asked ourselves, what can we do to improve Nairobi? That is why we are taking part in cleaning this Nairobi and making it better.
Being here today, we are giving back to the community, just cleaning the environment. And that is so the importance of cleaning, because when the environment is clean, we are also clean.